Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa shule shikizi Mlangwa B pamoja na sekondari ya Mkulabi zilizopo katika kata ya Mpunguzi jijini Dodoma, na kuwataka wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha wanasimamia vizuri na kukamilika kwa wakati.
Ndugu zangu, leo tuko hapa Mlangwa kushuhudia kazi ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya shule yetu shikizi ya Mlangwa B, ikiwa ni maombi ambayo tuliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumuomba kuwaonea huruma watoto wanaotoka katika eneo hili la Mlangwa ambao wanatembea zaidi ya kilomita 9 kufuata shule katika eneo la Mpunguzi, na hivyo kuwafanya watoto wengi sana kukata tamaa ya kusoma kwa sababu ya umbali huu mrefu, na ikizingatiwa hasa katika madarasa yale ya awali na darasa la kwanza watoto bado wanakuwa katika umri mdogo sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini na hasa kata ya Mpunguzi, nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais baada ya kumpa kilio chetu Agosti mwaka 2022. Leo naanza kuona kazi hii inafanyika, na Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 watoto wa Mlangwa wataanza kusoma katika shule hii na kuacha kutembea umbali mrefu. Kwa niaba ya wananchi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ni kushukuru sana afisa elimu na ofisi ya mkurugenzi na timu yako nzima kwa namna ambayo mmeusimamia mradi huu. Mimi ninaridhika sana na kazi inayofanywa na maafisa elimu wa msingi na sekondari katika jimbo la Dodoma mjini. Mnajitahidi, mnafanya kazi zenu vizuri, na ndio maana nimekuwa kila wakati nawaunga mkono kwa sababu mnajitahidi sana. Mimi sina cha kuwadai isipokuwa niwaombe muhakikishe mnasimamia mradi huu na miradi mingine yote iweze kukamilika kwa wakati. Tuna ujenzi wa madarasa mengi, lakini naomba msimamie kamilika kwa wakati ili watoto wetu waweze kuanza kutumia madarasa haya. La tatu, nataka niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mpunguzi mtaa wa Mlangwa kwa majitoleo yenu. Mngeweza kuamua kuacha kwa sababu mkijua kama serikali inaleta fedha, lakini mmejichangisha, mmefika hapa mlipofika. Mwenyekiti wa mtaa, naomba nifikishie salamu zangu kwa wananchi wote. Nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa moyo wao kujitolea. Hizi ni kazi za maendeleo. Shule ikijengwa hapa ni ya kwenu, sio ya mtu mwingine yoyote. Inagusa vizazi vyenu, inagusa watoto wenu, inagusa wajukuu wenu. Ndio wanufaika wakubwa. Shule haina matairi, haihami, ya kwenu. Kwa jambo lolote mnalofanya hapa msione kama ni adhabu, kwa sababu hili jambo linawahusu ninyi wenyewe. Kwa hiyo nawapongezeni sana, na Mheshimiwa Diwani pia nikushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukisimamia kazi hizi na kujitolea kwa ajili ya kuhudumia wananchi hawa. Nikuombe uendelee kuwa karibu na hawa wananchi, muwasaidie tutatue changamoto zao na kero zao nyingi. La mwisho, mmeniletea maombi hapa na fundi amesema kuna changamoto hapa, maji mnachukua mbali. Sasa mimi fundi kesho nafikiri au nikiweza kuwahi leo, mimi nitawaletea boza la kujaza hapo, maji yawepo hapo, msipate kisingizio. Tarehe 9 tuje tuikute shule imekamilika. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama, nimepokea ombi lako. Bila kwa wananchi kuchangia, nitaligharamikia mwenyewe. Boza litakuja hapa, litaleta maji, yatajaa hapa, fundi ajenge kwa viwango tunavyovihitaji. Tarehe 9 watoto waingie waanze kusoma. Bas, baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Asanteni sana, niwatakie kazi njema. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Kwanza kipekee ni kupongeze kwa kufanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo especially ya elimu kwenye kata hii ya Mpunguzi. Kama tulivyoona mradi wa ujenzi wa shule shikizi wenye madarasa mawili na ofisi moja ya walimu utasaidia kupunguza umbali wa wanafunzi ambao wanatembea kilomita zaidi ya 8 kutoka huku kufika shule ya msingi Mlangwa. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa ziara hiyo, lakini kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma nimezipokea zile changamoto ambazo zimeainishwa kwenye taarifa na tutaenda kuzifanyia kazi, hasa swala la miundo ya vyoo, kwa sababu shule haiwezi kuanza bila kuwepo kwa vyoo. Kwa hiyo nimelipokea hilo na tutalifanyia kazi. Asante sana.
Mbunge, naibu waziri wa kilimo na wageni wote ambao mmealikwa kufika kwenye shughuli yetu hii ya ujenzi wa shule shikizi ya Mlangwa B. Kipekee kwanza ni kushukuru wewe mbunge ambaye ni naibu waziri wa kilimo kwa jitihada ambazo umekuwa ukipambana kuhusu mradi huu na miradi mbalimbali kwenye kata yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wangu na serikali nzima ya kata ya Mpunguzi tukushukuru. Usituchoke, ni sehemu ya uwajibikaji wako, lakini una kata nyingi, kwa hiyo na kata yetu kipekee unaipendelea kwa miradi mingi. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi, nikushukuru. Pia uendelee kutupambania kwenye hizi changamoto ambazo zimesomwa kwenye taarifa yetu ili tuweze kutimiza na kutoa changamoto hii ambayo itatufanya sisi na wananchi wetu tukaendelea kuishi nao salama na tukatimiza wajibu wetu. Kipekee ni kushukuru sana, nisiwe na maneno mengi, asante sana.
Muda mwingine mkikaa zungumzeni basi masuala haya katika hali ya uhalisia. Hii shule ni ya watoto wenu, watoto hao wa kike hawa wanatoka huko barabarani, wanapewa lift na malori makubwa huko, wanaingia kwenye changamoto, watoto wa kwetu. Yaani msifikiri eti kifusi kisipomwaga hapa mnamkomoa mwalimu mkuu. Tunajikomoa sisi wenyewe. Maendeleo haya ni ya kwetu sisi wenyewe mwenyekiti. Hili limeshapita, lakini mimi ningependa mwenyekiti, katika vikao vyenu mheshimiwa diwani, mkae tuzungumze masuala ya maendeleo. Nimetoka kusoma kule shule ya msingi. Majengo ya hami jamani, hayana matairi ya kwenu. Kwa hiyo chukueni kama ni mtoto ambaye mnamlea wa kwenu. Hata kesho tukaita kuna jambo lingine hapa, msione kama ni adhabu. Mwisho wa siku hichi ni cha kwenu. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakushukuru. Nakushukuru na nashukuru sana wananchi. Walishafanya kazi kubwa sana hapa. Kazi ishafanyika kubwa sana. Mimi nilikuja zaidi ya mara 3 hapa. Matofali niliyakuta. Msingi huu tumechimba wote pamoja. Na mimi nilikuwepo. Mlijitolea sana. Lakini naendelea kusisitiza kwamba huu mradi ni wa kwenu, sio wa mtu mwingine yoyote, ni wa wananchi wa kata ya Mpunguzi, mtaa wa Nkulabi na mitaa mingine ya karibu. Hii shule ni ya kwenu, itakomboa sana watoto wetu kutembea umbali mrefu. Kwa mimi naomba muondoe dhana ya kwamba kama hela zikija basi sisi tunakunja mikono. Hapana. Na mwenyekiti wa chama pia naomba tulisemee hili kwa sababu nilisikia hoja yako pale ya nguvu kazi. Mimi naomba tuleke hili vizuri mwenyekiti. Sisi tunataka maendeleo. Ukitaka maendeleo ya haraka zaidi ndio lazima tufanye hivi tulivyofanya. Mimi niliwaambia nilipokuja mwaka 2020 na mliona kama utani hivi, niliwaambia sisi tuanze, serikali itatukuta. Si mmeona leo sehemu yote ambayo mnataka maendeleo ya haraka, wananchi mkianza, serikali inaongeza nguvu. Lakini tungekaa hapa tusubiri bajeti ya serikali, shule hii isingekuwepo leo. Mahitaji ni mengi, kila sehemu wanahitaji shule. Mimi napita jimbo zima ili mitaa 222, mahitaji ni makubwa. Ukiona hapa leo Mpunguzi mmefikia hapa, kumshukuru Mungu, bajeti haitoshi, kila sehemu ina mahitaji kama haya. Kwa muda mwingine tukiwaambia wananchi mje mtusaidie, tuna maana yetu. Ni njia ya kuharakisha kuifanya serikali ione kwamba ina wajibu wa kufanya. Lakini mkikaa msubiri kwamba hapa kuna hela sasa sisi tuwaachie hawa, hatuwezi kufika kwa haraka. Mimi nimefurahi kuona hatua ambayo mmefikia. Hatua ya vyoo, naamini afisa elimu takwimu huko hapa, afisa elimu msingi mmesikia. Hii ni hoja ya kwenda kumwambia mkurugenzi. Hatuwezi kuweka nguvu kubwa alafu mwisho wa siku majengo haya yasitumike vile ipasavyo, kwa sababu bila vyoo watoto hawawezi kusoma hapa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa niaba ya ninyi wote, nataka niendelee kumshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mkombozi wa kweli kwa watoto wetu katika sekta ya elimu. Changamoto zilikuwa ni kubwa. Watoto hawa wanatembea zaidi ya kilomita 9 kwenda na kurudi kufuata sekondari kule Mpunguzi. Na hapa katikati asilimia kubwa watoto wa kike kwa sababu ya umbali walikuwa wanapewa lift na madereva wa malori, magari makubwa haya. Na mwisho wa siku wengine waliingia mpaka katika kupata mimba za utotoni na kukatisha masomo yao. Lakini leo tunapata ukombozi huu mkubwa. Shule hii itaanza mwakani, watoto watasoma hapa. Tunaamini itakuwa ni mkombozi wa kweli na watoto wa Nkulabi hawatakwenda umbali mrefu. Mwisho wa siku tutainua kiwango cha elimu na watoto wengi watasoma. Sababu moja ya kikwazo ni umbali. Fikiria Mtu anahitajika kusoma lakini pia bado na kutembea. Kuamka tu asubuhi huwa ni changamoto. Ukijumlisha kutembea na ugumu wa masomo, mtu hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa kuleta hii huduma hapa karibu, watoto wetu watafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo wanafanya hivi sasa, na idadi ya watoto wanaokwenda sekondari pia itaongezeka kwa sababu ya changamoto iliyokuwepo ya watu wengi kujikatia tamaa. Sasa tunaamini kabisa kwamba huyu ni mkombozi wa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini na mimi tu niseme ya kwamba kama viongozi tunao wajibu wa kusaidia serikali yetu kutimiza wajibu wake. Umesema changamoto hapo mwalimu mkuu, hela yako ya kifusi mimi nitakurudishia shilingi 120,000, mimi nitakurudishia. Lakini la pili, swala la maji kama ambavyo tutafanya kule shule ya msingi, na hapa nitakuleteni boza. Si mnaosema nitakuleteni boza mjaze na hapa.
Ubarikiwe sana.
Mimi nataka tarehe 9 asubuhi saa 1:15 nitakuwa shule ya msingi Mlezi. Saa 1:30 nitatoka Mlezi na kwenda Michese. Saa 3 kamili nitakuwepo shule ya msingi Mlango wa B. Saa 4 nitakuwepo hapa tarehe 9.
Nitakukabidhi madarasa mheshimiwa.
Kwa hiyo maana huko kote nilipopataje ni watu wameniahidi tarehe 9. Kwa hiyo nitaanzia asubuhi Mlezi, nitazunguka mpaka nitafika hapa tarehe 9, nitakuja hapa niwakute watoto wakiwa darasani.
Nitakukabidhi madarasa.
La mwisho, naomba msimamie mradi huu kwa ubora na viwango ambavyo tumekubaliana. Ninyi, wewe mwalimu mkuu na kamati yote ya ujenzi, hakikisheni mnamsimamia fundi, vijengwe katika ubora ambao unatakiwa, ili tusiingie katika changamoto ya kuwa na madarasa ambayo ndani ya muda mfupi yanaanza kutengeneza nyufa na mwishowe pia tunaanza kuingia hasara kubwa ya ukarabati. Kwa natumai mtasimamia kwa viwango ambavyo vinahitajika.
Kwa majina naitwa Zuhura Farijala Jimba, ni mtendaji wa mtaa wa Mkulabi. Amepunguza adha kubwa wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda kupata elimu ya sekondari, sababu wanatoka hapa, watoto wanaotoka hapa wanatembea takribani kilomita 19 kwenda na kurudi kuifuata sekondari ilipo. Kwa hiyo kwa ujenzi wa madarasa haya utasaidia wanafunzi kusoma katika umbali mdogo, na hii ilikuwa inasababisha wanafunzi wengi kutomaliza shule pamoja na mimba za utotoni kwa watoto wa kike, kutokana na lifti ambazo walikuwa wanazipata kwa sababu ya changamoto ya usafiri kufika shuleni.
Mara baada ya kukamilika kwa madarasa haya na wanafunzi wakaingia madarasani na kuanza masomo, unadhani hii italeta chachu ya mwamko wa elimu na kufanya vizuri kabisa katika kata hii?
Ni kweli, kwa sababu pamoja na umbali uliopo, lakini wanafunzi wanajitahidi kuipata elimu. Kwa hiyo ujenzi wa madarasa haya utainua kiwango kikubwa sana cha elimu katika kata hii.
Wito wako sasa kwa wazazi pamoja na serikali kwa ujumla?
Kwanza kabisa kwa upande wa serikali tunashukuru kwa jitihada hizi ambazo zinaendelea, watakuwa wamepunguzia wazazi adha kubwa. Pia nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha wanafunzi wote ambao watachaguliwa kujiunga wawafikishe shuleni ili kuweza kupata elimu yao.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.